What up my people, myself naitwa Rami Ramsey. Karibu kwenye msimu mpya wa College Links Up, ambapo hapa tumekuja na title mpya kabisa. Speaking of Star of the Day. Star of the Day ni title ambayo tunakuwa tunazungumzia wale mastaa ambao wamefanya vizuri kabisa, na leo sasa karata yetu imemdondokea Wema Isaac Sepetu. Wema alizaliwa Septemba 28 na ni mtoto wa mwisho katika watoto wa nne wa mzee Sepetu. Wema hakufikiria hata siku moja kama atakuja kuwa star, lakini siku moja alipokutana na Mange Kimambi ndo alimshauri kitu kimoja hivyo, alimwambia Wema, una muonekano wa kistar, unaweza ukafanya kitu. Wema Sepetu alishiriki mashindano ya Miss Tanzania na alipofika 2006 Wema alifanikiwa kuchukua taji hilo. Yes. Ebana, baadhi ya scandals ambazo zilimpa headlines sana Wema Isaac Sepetu ni ile ya yeye kuwa mjamzito. Nadhani kila mtu walisikia ile scandal. Skendo ya pili ambayo ilimpa headlines Wema ni ile ya Wema kushift chama kimoja kwenda chama kingine. Pia skendo ya tatu ambayo ilimpa most headlines Wema ni ile ya kuchukua tuzo hapa juzi kati. Hakuna noma. Ngoma ya tano ambayo imeongoza ku make headlines sana na imeongoza kuwa requested mno na wanachuo ni ngoma ya Nedy Music FT Ruby. Ngoma inaitwa One and Only. Kama unavyoona Ruby alivyo make headlines mule ndani, zile high note ambazo alikuwa anazipiga noma sana. Leo kwenye College Links Up niko na Photogenic, au sio? Mmoja kina dada ambao waliongoza, I mean, wameongoza ku make headlines sana kwa fasi ya UDOM, si mwingine bali ni Mary J. Mambo mzima?
Safi. Mzima.
Mbona kama uko comfortable? Wewe mtoa sauti. Usisikie mimi natoa sauti. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mary Julius. Nasoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Nachukua Bachelor of Science in Business Information System. Na pia tofauti na masomo, mimi ni Miss UDOM Photogenic.
Yes.
Na pia mwaka huu nashiriki Miss UDOM.
Yeah. Umeenda kupima ukimwi, au sio? Ukaambiwa una HIV positive. Kitu gani cha kwanza utakifanya?
Cha kwanza nitamshirikisha mzazi wangu.
Ndio.
Baada ya hapo vingine vitafuata.
Vingine vinapata vipi ndio nataka nivijue.
Vingine yeah, kama hivyo kuzingatia labda ushauri ambao daktari atakuwa amenipa. Yeah, vitu kama hivyo.
Unampenda mwanaume afu unashindwa kumwambia, au sio? Kitu gani cha kwanza unafanya? Unafanya?
Siwezi kumwambia. Siwezi kumwambia. Ni bora nimpotezee.
Yes, bana, ngoma gani ya nne unahisi imeingia katika College Links Up Alert?
Yeah, Missing Selector. Kinanda.
Hapana. Umeotea. Ngoma ya nne ambayo imeingia katika College Links Up Alert, hapa nazungumzia ngoma ambayo imekuwa requested sana na wanachuo, ni ngoma ya RJ the DJ All Day Baby Fiti Baraka the Prince. Ngoma inaitwa Bora Iwe. Ni new track ila wanachuo wame request sana, hakuna noma. Vitu gani ambavyo unavipenda sana kwa mpenzi wako?
Kuwa real.
Sauti.
Kuwa mkweli. Kitu ambacho napenda heshima yake kwangu, kwa marafiki zangu, kwa familia yangu. Na ananisupport pia katika vitu vyangu ninavyopenda. Yeah.
Mzungumzie Juma Jux kwa maneno matatu tu.
Anajua kuvaa. Ni mtu ambaye anapendwa sana na wadada. Na anavutia. Yeah.
Yes. Leo unakutana na Harmonize leo, au sio? Kitu gani cha kwanza utamwambia?
Napenda nyimbo zake. Kingine aendelee kukazana. Yeah, yuko vizuri.
Ukisikia kwamba boyfriend wako ana date na rafiki yako kipenzi, kitu gani cha kwanza utafanya?
Cha kwanza. Nitaachana naye.
Achana. Is like that. Yani mtu umempenda kwa mmedumu ndani ya mwaka mzima, au sio? Alafu ile umekuta tu ana date na rafiki yako kipenzi kabisa, utamkataa rafiki, utamkataa na mpenzi pia?
Sasa nitafanyaje? Si ishatokea. Basi. Nitaishia hivyo.
Wewe ni photogenic, sio? Unazungumziaje swala la picha za utupu kwenye mitandao na vitu kama hivyo? Na je, kwa upande wako hivi vitu vimekaaje? Ushakupiga picha kama hizi? Na je, Ukikuta picha zako zimeenea kwenye Instagram na vitu kama hivyo, social networks, jukumu gani utachukua?
Kwanza sidhani kama ni kitu kizuri. Picha hata ukivaa vizuri, mbona picha kama ni nzuri ni nzuri tu itaonekana. Sidhani kama kuna haja ya kuwa mtupu kwamba kuvutia sana watu ama nini, hapana. Sidhani kama ni lazima kiasi hicho. Na kingine sijawahi kupiga picha hivyo na sijui labda yani ikaja ikatokea, sijui nitafanyaje, lakini hapana, sina mpango huo kabisa kabisa, hapana.
Una mpango huo? Kuna ulizungumzaje hilo swala labda kwenye picha za utupu kwenye mitandao ya kijamii?
Sio kitu kizuri, unakuwa kwanza inakushushia heshima yako, unaonekana kama hujiheshimu, kitu ambacho sio kizuri. Yeah.
Okay. Ngoma ya tatu ambayo imeingia kwenye College Links Up Light unahisi ni ipi?
Aslay. Ni bebe.
Hakuna noma. Bana, ngoma tatu ambayo imeongoza kuwa requested sana na wanachuo si nyingine bali ni Jini Kisilani ya mwadada Amber Lulu. Of course Amber Lulu alianza kuwa video vixen, lakini saizi tunaona anazidi kutoboa anga, anaingia mpaka kwenye mambo ya music na vitu kama hivyo. Shout out to you Amber Lulu. Yes, ushawahi kusikia mapenzi ya jinsia moja?
Yeah, nimesikia.
Wewe ushawahi kuyafanya?
Hapana. Hapana.
Yazungumzia mapenzi ya jinsia moja kwa upande wa kiume na wa kike pamoja.
Sio kitu kizuri. Sidhani kama ni kitu kizuri. Hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba sio kitu kizuri. Yeah.
Yeah. Una msaada gani kwenye jamii? Moja ya swali ambalo da lina utata kweli. Wewe una msaada gani kwenye jamii?
Mimi kwa si nisemeje, msaada ambao ninao kwa sasa, yani sio kwamba ni mkubwa kiasi hicho, hapana, ila kwa level fulani hivi, yeah, upo. Upo.
Yeah. Nakupa fursa sekunde 20, zungumza chochote kile ambacho unajisikia.
Chochote. Naomba mnipigie kura nishinde Miss UDOM.
Kupigia kura shida Miss UDOM.
People's choice, yeah.
Hakuna noma. Ngoma ya pili ambayo imeongoza kuwa requested sana na chuo ni ipi?
Oh, sijui.
Hujui. Tunavesha Whozu the Baddest, ngoma ambayo imekuwa requested sana na wanachuo. Of course Whozu alianza kuwa mchekeshaji. Kwa leo mnafuatia kwenye Instagram yake ulikuwa unamuona Whozu, vitu ambavyo alikuwa anafanya. Lakini leo hii Whozu ni mwanamuziki. The same pia kwa Amber Lulu, alikuwa video vixen, pia Whozu naye alikuwa mchekeshaji, lakini baada ya hapo akaja kuwa tena mwanamuziki. Au si hakuna noma. Tunamalizia cha mwisho kwa watu wako ambao unawapenda, unataka kuambia kitu gani?
Nawapenda sana, nashukuru kwa support na naomba wazidi kunisupport. Yeah.
Hicho tu, yani uzungumzie wenzako nini?
Nawapenda.
Yes, tunamalizia na ngoma ya kwanza, au sio? Unahisi ni ngoma gani ya kwanza ambayo imekuwa requested sana na wanachuo?
Ya kwanza. Sina uhakika sana.
Acha.
Ila labda Slay.
Kuna. Bana, sasa hivi habari ya mjini ni pesa, au sio? Pochi nene ya kwake mtu mzima Rayvanny V Vanny Boy on the way kutoka WCB Wasafi FTS Kids, ngoma inaitwa Pochi Nene, ndio ngoma ambayo imeongozwa kuwa requested sana. Yes, bana, wanakupataje kwenye social networks, Instagram, Facebook, Snapchat, pande za social media, unaelewa?
Kwenye Instagram wanapata kwa jina la Miss Sibs, ms.sibz.
Facebook.
Facebook Mary Musiba na Snapchat ya niko natumia Miss OG.
Snapchat unatumia? Miss OG. Hakuna noma. Bless sana mama. Yes, bana, shout out zingine ziende kwa mwanangu Muslim Ali, mshikaji ambaye anani manage nini kuhusiana na mikwanja na vitu kama hivyo. Ukitaka kumpata pia unaweza kuingia pale Instagram ukaandika Muslim Ali. Kila siku namzungumzia mshikaji, hebu check kwa Instagram account yake afu tuone vitu gani ambavyo anafanya. Yo, pia shout out za nguvu ziende kwa wale wanangu wote ambao subscribe account yangu ya YouTube julikana kama The One Ramsey. Shout out zingine ziende kwa mwanangu OG behind the camera, mshikaji ambaye anashoot hii kitu. Mbila Store kwa pamba kali, au sio? Fika pale CBE mtaa mmoja hivi unajulikana kama Makole. Ukifika pale ukimuulizia Mbila, chap chap anakupeleka uende kuchukua mizigo yako kama imekuwa na shine. Nembo Mtata, Hoodie Classic Barber Shop. Rami Ramsey kwenye Instagram, Facebook pia Rami Ramsey, na wanangu wanatumia Snapchat G Anania 7. Tukutane tena time nyingine. You already.